Katika kila jambo ambalo tunalitenda hapa duniani, yatupasa maisha yetu kumtegemea Mungu. Katika kazi zetu, katika familia zetu, mashambani, shughuli zetu za kila siku, maisha yetu yote kwa ujumla inatupasa kumtegemea Mungu. Hebu sema kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu. Kutegemea maana yake ni kuweka tumaini. Kutegemea maana yake ni kuweka tumaini. Na tumaini hilo naliweka aidha kwa Mungu au kwa mwanadamu au kwenye vitu. Sema amina. Kuweka tumaini maana yake unaweka tumaini hilo kwa Mungu, kwa mwanadamu ama kwa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu tuone sasa katika kila nyanja nini ambacho kinatokea mtu akimtegemea Mungu na nini ambacho kinatokea mtu akimtegemea mwanadamu. Sema amina. Yeremia 17 mstari ule wa 5. Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi. Wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Nini hutokea ukiweka tumaini lako kwa mwanadamu? Jambo la kwanza Yeremia anatukumbusha hapa katika mstari wa 5, wa kwanza wa 5 kabisa, anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kumbe kinachotokea mtu akimtegemea mwanadamu ni laana. Na huyo mwanadamu ni wa hivi, maana yake ni kwamba mtu huyu amepatwa na changamoto katika maisha yake, amepatwa na shida katika maisha yake. Badala ya kumtegemea Mungu, anakwenda kupeleka tumaini lake kwa waganga wa kienyeji, waganga ambao nao pumzi zao zinamtegemea Mungu, kwa maana ya kwamba yeye kuishi kwake, kule kupumua kwake ni kwa sababu Mungu ametaka. Mungu akiamua kufinya ile pumzi yake, anatoweka kufumba na kufumbua. Lakini mwanadamu huyu akipatwa na jambo, anapeleka matumaini yake yote kwa mganga wa kienyeji, anajieleza shida zake kwa mganga wa kienyeji, na mwisho wa siku anachanjwa chale, na mwisho wa siku anapewa hirizi, na mwisho wa siku anapewa matunguli aweke nyumbani ili hizo zimlinde. Biblia imesema katika sura ile ya 17 Yeremia mstari wa 5, mtu huyo amelaaniwa. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo amelaaniwa. Kwa hiyo kumtegemea mwanadamu huleta laana. Unafanyika laana kwa sababu tumaini lako umeliondoa kwa Mungu, umelipeleka kwa waganga wa kienyeji, na Mungu anakuacha. Na Mungu anakuacha utembee mwenyewe. Na Mungu anakuacha utembee mwenyewe, maana umeageuza matumaini yako kwa mwanadamu badala ya kuyapeleka matumaini yako kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 anasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Tumepaona hapo, usiwe na miungu mingine ila mimi. Unapomtegemea mtu unakuwa umemwacha Bwana. Na Biblia imesema wazi, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mungu hapendi kuchanganywa na vitu vingine. Pale ambapo unamwacha yeye na kuigeukia miungu mingine, Mungu anakasirika.
Na ndio pale sasa mwanadamu anapotembea katika mafanikio ya kubarikiwa na waganga wa kienyeji, anapopita katika hayo mafanikio, baadaye ile nguvu sasa ya mganga itakapoisha, ndipo anaposema sasa inakuwaje sasa? Kwa nini nimeweka tumaini langu kule, lakini mbona kuna maisha kukwama huku mbele ya safari? Mtu huyu Mungu anapomkumbusha ni wapi alipoanguka, ataingia katika toba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu Mungu anapomkumbusha kwamba makosa yalianzia mahali fulani, tegemeo lako liliweka mahali fulani badala ya kwangu, mtu huyu anaingia katika toba. Na unapoanza upya na Mungu, Mungu anafuta historia ya nyuma, anaanza upya na wewe. Sema amina. Bwana asifiwe. Unapokumbuka wapi ulipoanguka na unapoingia katika toba, Mungu anafuta historia yote ya nyuma, anaanza upya na wewe. Maana anajua mtu huyu alianguka katika toba, lakini sasa ameamua kuanza upya na Mungu. Mathayo sura ya 6 aya 24 ina maneno haya: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Pointi hiyo ishike sana kwenye maisha yako. Kuna watu ambao wakishakuwa na mali, wakishakuwa na utajiri, wanafikiri sasa hatuwezi tena kubadilisha matumaini yetu kwa Mungu, maana kila kitu kwenye maisha yetu ambacho tunakitaka tunacho. Kwa nini tumtegemee sasa huyo Mungu? Kuna watu wanafikiri hivyo. Kuna watu wanafikiri hivyo, lakini kumbe sivyo. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa maana ya kwamba mwandishi anatufundisha maneno haya. Katika maisha yetu, mali zisitufanye kuwa na kiburi kwenye mioyo yetu, tukaisahau nafasi ya Mungu aliyetujalia kupata hizo mali kwenye maisha yetu. Mali, narudia tena, zisitufanye tukawa na kiburi, tukaisahau nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu. Kuna watu ambao mategemeo yao yote yapo kwenye mali, wanasahau nafasi ya Mungu kwenye maisha yao. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone sasa kuna faida gani za kumtegemea Mungu. Kitabu cha Danieli sura ya 3 aya ya 16 hadi aya ya 18. Tunakutana na habari za Meshach, Shadrach na Abednego. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Mstari wa 17, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anawapa ujasiri Shadrach, Meshach na Abednego wa kujibu kwa ujasiri mbele ya mfalme. Kwa nini? Kwa sababu Shadrach, Meshach na Abednego walijua kabisa ya kwamba Mungu anayemtumaini anaweza kuwaokoa juu ya ile tanuru ambayo mfalme Nebukadreza ameagiza. Mtu yeyote atakaposikia santuli, filimbi na ngoma zimelia, aanguke na kuisujudia sanamu ya mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Kwa hiyo watu hawa walipoisikia ile sauti inalia, waliposikia filimbi, waliposikia makelele ya kwamba haya mfalme anasema haya, mtu yeyote atakayesikia hii sauti aisujudie sanamu ya mfalme. Shadrach, Meshach na Abednego hawakuitumikia sanamu ya mfalme. Na ndiposa watu hawa wakapeleka taarifa kwa mfalme.
Mfalme Nebukadneza akaamuru ya kwamba waitwe. Walipoitwa mbele ya mfalme, wala hawakutikisika, wala hawakuogopa, wala hawakuwa na hofu. Biblia inasema wakajibu kwa ujasiri, wakajibu kwa ujasiri, mfalme, sisi hatuwezi kuanguka na kuisujudia hiyo sanamu uliyoitengeneza, kwa sababu Mungu wetu tunayemtumikia, Mungu wetu tunayemwamini, hata ukitutumbukiza katika hiyo tanuru iwakayo moto, sisi hatuogopi na tuko tayari. Sema amina. Bwana asifiwe. Mungu aliwajaza ujasiri Shadrach, Meshach na Abednego. Danieli na yeye Biblia inasema alipokatazwa ya kwamba asiombe, na katika maisha yake Danieli alikuwa ni mtu wa maombi, mtu aliyekuwa akimwomba Mungu usiku na mchana. Lakini mfalme aliposikia hayo, taarifa zikaletwa kwa mfalme, akatoa kauli nzito. Danieli akasema, wala hamnipati, na mimi na Mungu wangu ni damu damu. Danieli kwa kukatazwa, lakini akasema hapana. Ndipo Danieli, Biblia inasema akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu, akaanza kupiga maombi usiku. Danieli wakamkamata, wakamtupa katika nini? Tundu lile la simba. Bwana asifiwe. Lakini hata hivyo Danieli hakuogopa aliposhikwa, wala hakuogopa alipotumbukizwa. Alikuwa na ujasiri na akaamini kabisa Mungu anayemtegemea, Mungu anayemwamini atamuokoa na makanywa ya simba. Sema amina. Na Danieli alipokamatwa na kufungwa mikono na miguu na kutumbukizwa, Biblia inasema Danieli akafanyika rafiki katika wale simba. Shadrach, Meshach na Abednego, Biblia imesema walipokamatwa na kutumbukizwa katika tanuru ile ya moto, Biblia inasema wala nywele zao hazikunuka moshi, wala nguo zao hazikuungua. Waliingia kule, na Biblia inasema mtu mmoja akaenda akachungulia mfalme alivyoona, akasema tumetupa watu watatu, mbona namuona wanne? Ni nani? Malaika alikuwa akiwalinda Meshaki, Shadrach na Abednego katika tanuru ile ya moto, wala hawakuungua. Sema amina. Bwana asifiwe. Hawakuungua kwa sababu gani? Mungu aliwapa ujasiri. Unapomtegemea Mungu kwenye maisha yako, Mungu anakupa ujasiri wa kuweza kupambana juu ya adui zako. Na wale ambao wanakunenea mabaya, Mungu anakuongezea ulinzi kama alivyofanya kwa Shadrach, Meshaki na Abednego. Akaweka ulinzi, na hata yule malaika alipokuwepo pamoja nao kule, wakawa wanazunguka pamoja katika ule moto na wala hawakuungua. Walijazwa ujasiri. Na kwa nini? Walimtegemea Mungu kwenye maisha yao.